Maishani mwetu kwa jina la Bwana. Inueni mioyo kwake Mungu wetu, maishani mwetu Mungu aonekane. Mungu atuita hemani mwake, tusemezane kwa pole na upendo, ili aongoze njia zetu zote. Tuyanyosheni mapito yetu, mambo ya kale na tuyaache, damu ya Yesu itusafishe. Mungu atuita hemani mwake, tusemezane kwa pole na upendo, ili aongoze njia zetu zote. Tuyanyosheni mapito yetu, mambo ya kale na tuyaache, damu ya Yesu itusafishe. Dhambi isitajwe maishani mwetu kwa jina la Bwana. Inueni mioyo kwake Mungu wetu, maishani mwetu Mungu aonekane. Dhambi isitajwe maishani mwetu kwa jina la Bwana. Inueni mioyo kwake Mungu wetu, maishani mwetu Mungu aonekane. Dhambi isitajwe maishani mwetu kwa jina la Bwana. Inueni mioyo kwake Mungu wetu, maishani mwetu Mungu aonekane. Dhambi isitajwe maishani mwetu kwa jina la Bwana. Inueni mioyo kwake Mungu wetu, maishani mwetu Mungu aonekane.
Ukikutana na mimi alafu ukanisahau, hujapoteza kitu. Lakini ukikutana na Yesu alafu ukamsahau, umepoteza kila nini? Umepoteza kila kitu. Kwa hiyo usimsahau nani? Sijasikia. Kwa hiyo usimsahau nani? Usimsahau Yesu. Ukimsahau Yesu utahangaika kutoa maji kwenye chombo. Ukikumbuka yupo, atakemea dhoruba katika maisha yako. Kwa hiyo usimsahau nani tena? Nipende kualika, ngoja leo niite kwaya kutoka Mbondole. Mwalimu yuko wapi? Mwalimu wa kwaya, nikuombe hapa. Kwaya kutoka Makoka, mwalimu njoo hapa. Hapo sawa, hapo umeweka vizuri mic. Ulikuwa umelala. Nilitaka nikutambulishe baadaye nikasema labda bado anafanya tu. Okay, walimu wote njoni. Walimu wote njoni. Walimu wote njoni. Tuna dakika 3 za kumsifu Mungu. Wakati wanakuja tuwaimbie Nimeiona. Ukifika chukua mic.
Nimeiona njia, njia ya uzima, nimeiona. Walimu John, John, John. Nimeiona njia, njia. Mwimbaji wa sauti mmoja njoo hapa. Hata shetani. Mwalimu wa sauti kutoka Mbondole. Ashinde hata shetani. Mwimbaji wa sauti ya kwanza mmoja mashuhuri aje hapa. Hamjiamini? Mmoja ambaye huwa anapenda kusolo, aje hapa. Mwalimu niitie mmoja, mwalimu kutoka Mbondole. Na Yesu ndiye
Mama Abi.
Na Yesu ndiye, na Yesu ndiye, na Yesu ndiye njia, njia ya watu wote mtafute leo. Mbona mwimbi walimu?
Tutaimba na malaika tukifika mbinguni,
Watu wote mtafute leo.
njia ya kwenda mbinguni.
Tutaimba na malaika tukifika mbinguni. Tutaimba, tutaimba. Bezi nisaidie basi.
Imba, imba, tutaimba na malaika
Bezi twende.
mbinguni. Tutaimba, tutaimba.
Tutaimba, imba, imba, tutaimba na malaika. Oh, tukifika mbinguni. Kambi ndo linaishaisha hivyo, kama hauimbi ni wewe.
Tutaimba, imba,
Imba, imba, tutaimba na malaika. Oh,
tukifika mbinguni.
Nimeiona
Njia, njia,
natamani kuwaona watu wote kwenye makao mema mbinguni. Tuwape amina kubwa. Sasa mtuimbie wimbo ambao hamjawahi kuimba. Kila mtu aimbe wimbo ambao hajawahi kuimba. Beti la kwanza, nani anaanza? Wimbo wote ambao hujawahi kuimba wa Kikristo, sio wa vitabuni wala wa kwaya wala uliwahi kuusikia mahali. Imba tu. Alafu sisi ukimaliza tutakupa amina. Nyie si walimu na vipaji. Haya. Nani anaanza? Unaimba beti moja, anayefuata na dakia la pili. Anza vyovyote vile, tunga maneno yako, weka sauti, imba. Wakati watu watie moyo kwa kuwapa amina. Wa kwanza, mwalimu anza, anza. Anza vyovyote unavyotaka. Mpya ambayo huijui. Anza. Anza, anza. Mbona mnapata shida? We anza, imagine Roho amekwambia tunga wimbo mpya. Anza. Nimewapa dakika 2 za kuimba wimbo mpya. Mmoja mmoja, sio wote. Anza, mmoja aanze. Alafu wengine mnasikiliza tu. Tuanze.
Vitu vyote nilivyo navyo sio vyangu, ni vyako Bwana. Bwana wewe ulikuja kuniokoa, nisijisifu nikutukuze.
Dakia beti la pili, twende. Shika mic twende. Umechelewa kudakia, endelea, endelea. Hauna mic? Haya, dakia beti la pili.
Hata hivi nilivyo navyo sio vyangu, nimekopeshwa.
Umekopeshwa. Endelea, umemaliza. Endelea, mimi nadakia.
Vitu hivi
Support basi kidogo kidogo, bahatisha.
Nitatoa hesabu ya vitu hivi siku Yesu ataporudi.
Tatoa hesabu, atakuuliza umekula shilingi ngapi? Unajibu la kumjibu Bwana.
Nitakuwa nikishangaa ni kwa nini sikula zaka, kwa sababu kanipa vyote, ila mimi sikumjali.
Nilikula zaka. Jamani, tuwape amina, wameimba vizuri, au wewe wasemaje?
Oebu. Amina, amina, amina.
Ndivyo hivyo.
Tuwape amina.
Amina, amina.
Asanteni sana, mnaweza kurudi.
Amina.
Nimwalike msomaji wangu asogee mahali hapa sasa, shike mic, alafu uniwekee mic yangu vizuri, naona haina nguvu kidogo tena. Alafu kisha tutakuwa tukiendelea asubuhi ya leo. Nakumbuka jana tuliangalia kwa habari ya wanyama wanne na tukaangalia mpaka mwisho kabisa wa ile pembe ndogo ambayo ilinena kinyume chake aliye juu. Na kwa sababu hiyo leo tutaendelea katika Ufunuo sura ya 13. Natamani tusome hapo tena kwa dakika zilizo mbele yetu, baada ya kuwa jana tumemaliza kuona namna wafalme watatu walivyong'olewa na Rumi ya kidini, kwa sababu walikuwa kinyume cha nini Rumi ya kidini anataka, na hivyo waling'olewa na kutolewa katika mamlaka, na hivyo utawala wake ukaanza mwaka wa 538 hadi mwaka 1798 ambapo walipata pigo la nini wanakambi? Mbona ni wachache? Ngoja niwaombee kwanza. Baba Mungu, nakuita kwa ajili ya Roho wako azidi kuzungumza nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpaka tulipoona mwaka 1798 ambapo walipigwa pigo la nini? Tumeona falme mbalimbali ambazo zimeinuka na kuanguka, lakini hatimaye ufalme wa Mungu utainuka na hakuna atakayeweza kuangusha. Na katika dunia hii falme mbalimbali zimeinuka, lakini kwa kiburi zimeanguka, ikafuata ufalme mwingine na kuendelea katika dunia hii. Kuanzia sura ya Danieli sura ya pili, Babeli iliwakilishwa na madini ya dhahabu, na Wamedi na Wajemi uliwakilishwa na madini ya fedha. Viuno na tumbo viliwakilisha vya shaba, viliwakilisha Uyunani, na Rumi iliwakilishwa na miguu ya chuma, na kisha nyayo ambayo ni mnyama wa kutisha na pembe 10 anawakilisha ufalme wa Rumi, na ile pembe ndogo inayotokea ni Rumi ya kidini. Sasa geuza mawazo yako, twende pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo. Msomaji, katika Ufunuo sura ya 13 tutaanza mstari wa kwanza.
Hello. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe
Naam. Unaweza kukumbuka mara mwisho kusomewa hili fungu lini? Kwenye maefoti, si ndio? Neno la Mungu linasema kisha nikaona mnyama. Anatoka wapi?
akitoka katika bahari
Bahari.
Ni symbolic, yani ni ishara ya mahali ambapo ni makusanyiko. Maana Ufunuo 17:15 unasema yale maji ni makutano, mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo huyu mnyama hatoki mahali ambapo ni jangwani au nyikani, anatoka mahali ambapo kuna mkusanyiko wa makutano. Anatokea huyo mnyama. Yukoje huyo mnyama?
Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Aha. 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 Endelea.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Majina ya makufuru, utarudi kwenye ile pembe ndogo, alinena kinyume chake aliye juu. Aha.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Aha. Aha, Babel.
Yule joka akampa nguvu zake.
Joka anampa nguvu zake. Joka anafanya kama Mungu Baba, anampa nguvu na anambariki kwa uwezo fulani, anamkabidhi. Lakini ana sifa za wanyama wengine, wametajwa sifa zao, ana kama dalili za dubu, kama ana dalili za simba ndani yake. Ni kana kwamba amechukua sifa za wanyama waliopita anaenda nazo katika utawala wake. Kama Wababeli walikuwa hawaoi na kuolewa, na yeye pia anafanya hivyo. Kama kulikuwa na matowashi Babeli, na yeye pia ni kama ana amri za kutooa na kuolewa. Twende.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kapewa nguvu, uwezo mwingi,
Nikaona kimoja cha vichwa vyake,
ni kama,
nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
endelea kusoma, ni kama kimefanyaje? Waweza kukumbuka tulimwacha yule mnyama kule ametiwa jeraha la mauti. Kwa hiyo usichanganyikiwe, ni kitu kile kile tunakisoma cha jana. Aliona ni kana kwamba huyo mnyama ana jeraha ya mauti
na pigo lake la mauti likapona.
na pigo lake la mauti likapona. Kwa hiyo yule wa jana tulimwacha amepigwa pigo la mauti. Hapa tunaona mnyama huyu yule yule anapata kupona, jeraha lake la mauti linaonekana kupona. Endelea.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Anarudi tena kama alivyokuwa na nguvu, na dunia yote inamstajabia huyo mnyama,
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
na anaabudiwa, maana joka amempa uwezo wake,
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
wakisema hakuna mwingine kama huyu.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani anaweza kupinga?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu,
Anafanya kama alivyofanya, ni yule yule, anaendelea katika mfumo mpya au katika wakati wa mwisho.
maneno makuu ya makufuru.
Naam.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Na hapo anapewa kufanya kazi miezi 42,
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
na akafunua kinywa chake afanye kazi ya kumtukana Mungu. Miezi 42 ni ile ile tuliyoiona jana, ambayo mwezi una siku 30, 30 mara 42, 1260. Ndiyo muda ambao alifanya mambo aliyojaliwa na yule joka. Endelea.
na maskani yake nao wakaao mbinguni.
Akafanya alivyopenda kinyume cha Mungu wa kweli.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Ndiyo.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Na hiyo kushinda ni jambo moja, lakini Wakristo siku zote watakaosimama imara watashinda. Wanaweza kuonekana wameshindwa kimwili, lakini kiroho ni washindi ndani ya Kristo.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu,
Na watu wote wanaokaa juu ya nchi wakamsujudu. Endelea kusoma msomaji.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndiyo.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Aha.
Mtu akichukua mateka
Atafanyaje?
atachukuliwa mateka.
Tunaweza kuona hilo lilitimia wakati General alipochukua hatua yakinifu za kwenda kumkamata kiongozi wa Roma ya kidini aliyekuwepo wakati huo, na hivyo ndipo alivyopata jeraha, kana kwamba unatimia unabii unaosema Mtu akiua kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Malipo ni hapa hapa duniani. Fungu la ngapi? Twende msomaji.
Fungu la 11.
Fungu la 11.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu.
Tuachane na huyo sasa, twende mnyama mwingine, maana huyo ni mambo kama yale ya jana. Huyu mwingine sasa nataka tumwangalie kwa karibu zaidi. Huyu mwingine naye anatoka majini, anatoka wapi? Soma vizuri hapo.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Aha. Pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
akinena kama joka.
lakini ni mfano wa mwana kondoo na ananena kama joka.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Nchi ambayo mnyama huyu anatoka, kuna kitu hapo nataka uelewe, ndiyo nchi ile ile iliyomsaidia mwanamke kwa kumeza maji ya ule mto aliyoutoa joka nyuma ya mwanamke wakati anapelekwa kulishwa kwa hizo nyakati na wakati na nusu wakati. Ile nchi anayotoka ndo ile ile nchi, Ufunuo 12 fungu la 15. Kwa hiyo huyu mnyama mwanzoni anaonekana kama mwanakondoo, ni kama rafiki kabisa, lakini baadaye ananena kama joka na anaonekana ni Mkristo mwanzoni, anaonekana ni mpole, lakini baadaye ananena kama joka. Na mnyama wa nchi anafanya mambo. Endelea kusoma fungu linalofuata.
Naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza,
Anachofanya sio yeye asujudiwe, ila anataka yule mnyama wa kwanza asujudiwe na wote. Kwa kazi yake yeye ni kuwafanya wakaaji wa dunia wamwabudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Na huu ni mfano bandia wa kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimtukuza Kristo na kuongoza watu kwake. Vivyo hivyo na huyu mnyama anamtukuza mnyama wa baharini na kuongoza watu wamwabudu yeye. Endelea.
ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Aha.
Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Mhm. Aha. Miujiza. Naye anapewa uwezo wa kufanya miujiza. Shetani akiwa kazini anafanya mambo ya miujiza kuwavuta watu waweze kumwamini yeye ndiye. Kama nilivyokwisha kuambia, joka anatenda kana kwamba anatoa uwezo kama baba, na mnyama wa baharini hujifanya kama Kristo, lakini mnyama wa nchi anajifanya kama Roho Mtakatifu. Anahuisha, anamuhuisha, anamtengenezea sanamu mnyama aliyepata jeraha, na hapo natengeneza utatu feki kwa ajili ya kufanya makusudi ya yule joka. Na kusudi la mnyama ni kuwaelekeza walimwengu waweze kumwabudu mnyama wa kwanza. Na anapewa uwezo wa kufanya maajabu. Mojawapo ya ajabu anayofanya, anashusha hadi moto uje mbele ya hao watakatifu. Na hii ni kama counterfeit ya kila ambacho Elia alifanya pale Karmel wakati ameomba Mungu atakayeshusha moto ndiyo Mungu wa kweli. Kwa hiyo walipoomba moto uliposhuka, ndipo manabii wa Baali wakasema Yehova ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na hapa anachofanya ni kama maigizo hayo, ni kama anarudi siku ya Pentekoste wakati ilishuka nguvu kama moto, kama upepo na ndimi zilizogawanyika. Kwa hiyo yeye anafanya mambo kama hayo, kama counterfeit ya vile ambavyo vimewahi kutendeka, na lengo lake ni kuwafanya watu wa mwabudu kama watu wa Baali walivyoamini yeye ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo naye anataka kuprove kwa watu kwamba kwa kuwa nimeshusha moto, mimi ni wa kweli, nastahili kuabudiwa. Na hiyo nguvu ya miujiza alipewa na joka. Na Paulo alilitabiri hili katika Wathesalonike wa pili, nisomee sura ya 2 mstari wa 8. Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 8. Nisomee msomaji.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
Aha. Naam. Aha. Hatima yake ishaamliwa. Aha.
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Mhm.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Ndiyo. Ndiyo. Hiyo ni ya moja kwa moja. Ufunuo 13, turudi msomaji katika lile fungu la 14. Najaribu kukimbia kidogo kwa ajili ya kumaliza syllabus yangu leo niliyoipanga. Soma fungu la 14 la Ufunuo 13 mstari wa 14.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Kwa miujiza aliyopewa kufanya, anawafanya watu washindwe cha kufanya, badala yake ni kumfuata yeye.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Aha. Mhm. Aha. Wauawe. Hiyo ni amri. Ni amri. Kwa lugha nyingine ni kwamba sanamu ya mnyama ni yule mnyama anayetoka baharini. Wakati mnyama wa nchi anatumia ushawishi wa ishara, huyu muhusika mpya ambaye ni mnyama wa nchi, yeye anatumia nguvu kuwalazimisha, na hivyo huyu anaonekana kama nguvu ya kisiasa zaidi kuliko ya kidini. Kwa suala kuu siku za mwisho litakuwa ni ibada na si nini, nani anaabudu. Yaani swali litakalotenganisha sio kwamba nani anaabudu, ila ni nani unamwabudu. Sio nani haabudu, nani anaabudu, bali ni nani unamwabudu. Kuna Mungu au sanamu ya mnyama. Pia sanamu ya mnyama ikihusishwa na kupona kwa jeraha la mnyama ni kufunuliwa tena kwa mkakati wa shetani wa udanganyifu na kulazimisha udanganyifu ambao uliwahi kutokea. Kwa muungano huo wa dini na serikali, anatumia nguvu kuwafanya watu wamwelekee yule mnyama. Kwa anatumia nguvu za serikali ambao huashiria uasi dhidi ya Mungu na mara nyingi hutangulia mateso ya watu wa Mungu. Utaonekana tena katika kiwango cha kimataifa wakati wa mwisho wa historia ya dunia. Huu ni mfumo wa utii, si alama ya kuonekana, na inaonyesha kufanana kwa tabia na mfumo wa wanyama wale wengine. Nisomee fungu la 16.
Biblia inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Watiwe chapa katika wapi wanakambi? Kwenye paji la uso, au watiwe chapa wapi? Kwenye mkono. Vitu viwili. Vitu viwili. Na anaposema watiwe ishara katika paji, sio ishara ya kuonekana cha kwanza kwamba amewekewa alama kama vile tunavyoweza kumwekea mnyama alama kwa kifaa fulani cha moto. Wakati mwingine huwa tunaona picha wamewekewa 666. Wangapi mmewahi kuona? Hamjawahi kuona? Unakuta mtu ameweka 666 kwenye paji la uso na anasema alama ya mnyama. Sasa nisikilize vizuri. Sikilize vizuri. Anaposema kwenye paji, anazungumzia maamuzi, anazungumzia akili. Yaani anawafanya wamwamini. Na nimeshasema hapo nyuma, anawafanya wamwamini kivipi? Kwa nguvu. Yule wa kwanza ni kwa miujiza, huyu wa pili ni analazimisha, na analazimisha muelekee kwa yule ambaye ametengenezewa sanamu ya mnyama, mnyama kutoka baharini. Kwa hiyo analazimisha watu na anawashawishi pia waamini iko hivyo. Na ukishaamini na kumfuata na kumtii, maana nimesema shida iliyoko hapa ni utii. Nani unamtii? Nani unamtii? Anaposema anawawekea kwenye kipaji, sikiliza kwa makini, anamaanisha umekubaliana kwa maamuzi yako. Anaposema umewekewa alama kwenye mkono, Kwa lugha nyingine ni kwamba umeshinikizwa au umeonesha hadi katika vitendo kwa sababu ya shinikizo atakaloliweka la mambo ya kiuchumi. Ufunuo 13 mstari wa 17 anasemaje hapo msomaji?
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Na kinachoongelewa hapo ni mfumo wa kiuchumi ambao utategemea uaminifu au utii kwa mamlaka iliyotawala, na wale wanaokataa utii huo watazuiwa kushiriki katika maisha ya kawaida ya kiuchumi. Katika fungu la 18 nisomee msomaji.
Hapa ndipo penye hekima.
Hapo ndipo unahitaji hekima.
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Na aihesabu hesabu ya mnyama huyo.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Hesabu ya mnyama huyo ni hesabu ya kibinadamu,
na hesabu yake ni 666.
na hesabu yake ni 666. Sasa nataka ni highlight mambo ya msingi kabla sijamaliza kukaribisha maswali. Highlight inayotaka kuweka hapa ni hii. Anaposema aihesabu, kuna chumba cha kuelewa, atafiti, adizen, ufuatilie kwa karibu kwa habari ya huyu mnyama katika Ufunuo 13. Hamaanishi tu kufanya mahesabu ya kihisabati kama mara nyingi tunavyofanya ili kutafuta siri na namba kwa gematria. Yaani unachukua jina unaanza kubadilisha iwe namba, halafu unafanya hivyo. Anaposema hesabu, hesabu hiyo namba ni wito wa kutumia hekima, hekima ya kiroho na ufahamu wa kina ili kutambua tabia. Tabia, narudia tena, hiyo ndo key point. Kutambua tabia, sio hata namba, na utambulisho wa mnyama huyo. Maana unaambiwa aihesabu hesabu ya jina lake. Kwa hiyo pointi kubwa ni jina. Jina. Upate hekima ya kiroho ya kufahamu kwa kina na kutambua jina, tabia na utambulisho wa mnyama huyo. Yaani Yohana anatualika sisi waumini tuelewe maana ya kiishara ya jina au namba inayohusu ubinadamu ulioasi dhidi ya Mungu. Kwa ni mfumo uliopungukiwa na ukamilifu wa kiungu ili wadanganye wengine, na tunaweza kuutambua na kuupinga. Unapochukua 6 ni namba isiyotimilifu, 7 ni namba timilifu inayowakilisha ukamilifu. Kwa hiyo tunapoangalia mambo haya, kuna mambo mawili nataka tuyazingatie kwa karibu, ndo maana ya msingi hasa kwangu na kwako. Cha kwanza, kuna hesabu ya mnyama. Hesabu ya mnyama. Cha pili, kuna jina la mnyama. Ngoja nisome hili fungu la 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile. Usinunue wala kuuza isipokuwa unachapa, sema ile. Ile. Yaani ile chapa unayopewa, ile chapa unayopewa grammatically hapa ni jina la mnyama yule. Sema jina la mnyama. Kwa hiyo hiyo chapa unayopewa ni jina la mnyama au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo 666 unaweza kuiweka mfukoni alafu ukachukua jina la mnyama. Maana jina, labda niwaulize swali. Kati ya jina na mnyama, yani jina la mnyama na hesabu ya mnyama, wewe ungependa kuelewa nini zaidi? Ukiwauliza walipata ngapi shuleni, sijui walipata ngapi. Hesabu ya mnyama, jina la mnyama. Sasa majibu hivi, jina la mnyama na hesabu ya mnyama si vitu viwili tofauti.
Kwa kizungu wanasema ni opposition explanation au synonymous parallelism. Kwa lugha hii hapa, hii ni mbinu ya Kiyahudi ya Biblia ambayo sehemu ya kwanza inasemwa kisha inafafanuliwa au inasemwa kwa njia nyingine na sehemu inayofuata. Sio kama mmenielewa. Yaani badala ya kusema jina la mnyama unaweza kusema hesabu ya jina lake 666, hesabu ya jina lake. Jina la mnyama ni utambulisho wake. Twende taratibu. Naposema jina la mnyama ni utambulisho wake. Namba ya jina lake, namba ya jina lake, ambapo mara nyingi tunachukua majina tunaanza kucalculate tunapata 666. Pastor Oisso, watu waliwahi kucalculate kompyuta wakapata 666 na wakaanza kusema ni hatari sana kompyuta. Pastor Oisso alinipa kisa miaka ya nyuma kidogo, akasema ukionekana na kompyuta kanisani watu wanakaa mkao, alama ya mnyama, kompyuta. Wengine wanachukua mpaka majina Ellen White wanapata 666. Na majina mengine Epiphanes wanapata 666. Kuna mengi sana yanaleta 666. Wengine Vicarius Free J 666. Sasa mimi nataka tuelewe kitu cha msingi kuliko kujua hesabu. Jina la mnyama ni utambulisho wake. Hiyo hesabu ya jina lake ni kama kodi ya kumwakilisha au kodi ya utambulisho wa jina lake. Lakini wakati mwingine kodi ikizingua, yani umesahau password kwenye simu ya M-Pesa, huwa unatupa line. Wewe nisikilize afu nifuatilie kwa taratibu. Huwa unatupa line? Hautupi. Unapiga namba ngapi? Namba 100. Alafu ukipiga namba 100 watakuuliza swali. Ukishajieleza, oh, nimesahau password yangu, hiyo ni kodi 666. Watakuuliza jina lako nani ili wajue wewe ni nani. Kama unaelewa kidogo punga mkono. Hata kama ni kwa mbali tutaelewana. Kwa hiyo wanakuuliza kama umesahau kodi 666 ambayo inakusaidia, watakuuliza jina ni nani. Tukishajua jina tutavijua hivyo vingine. Japo wao wanataka uthibitisho kama ni wewe kweli, hiyo kodi ni yako wewe, ndio maana umetupigia. Na ukishasema jina lako ni nani, watasema okay, mara mwisho ulifanya muamala gani? Ushawahi kuulizwa hilo swali? Hiyo ni tabia yako ikoje? Huwa unafanya fanyaje? Who are you? Ukoje? Lengo lako anataka ajue wewe ni nani. Hapo utakuwa umesahau kodi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba jina ni tabia, na tabia ya huyu mnyama amekuwa akinena kinyume chake aliye juu na kutenda kinyume chake aliye juu. Wewe ukisema tunza sabato, yeye atasema tunza Jumapili. Yeye akisema acha sanamu, wewe ukisema acha sanamu, yeye anasema hamna shida. Yeye tabia yake ni kumpinga Mungu na amri zake. Analazimisha watu waabudu anavyotaka yeye. Ni tabia yake, kinyume na mapenzi ya Mungu. Nilikwambia aliwahi kung'oa pembe tatu kwa sababu zilikuwa kinyume chake. Na hapa ameshatengenezewa sanamu, bado anafanya kile kile na kwa nguvu za ziada. Mnyama wa baharini yeye anapokea ibada. Mnyama wa nchi yeye anawaelekeza watu wa maabudu huyo. Ndio tabia yake, ambapo ndio kila mtu anatakiwa kuwa na jina lake. Sasa hapo kama hujaelewa, ngoja nirudie. Mnyama wa nchi anawaelekeza watu wa maabudu mnyama wa baharini, na anatamani, analazimisha kila mtu anatakiwa kuwa na jina lake, au ambaye kodi yake, kodi ya jina lake ni 666. Mnyama wa nchi analazimisha na kutia shinikizo, ndiye anayefanya sanamu na kulazimisha ibada. Labda nitolee mifano kidogo. Jina kwa mujibu wa maelezo ya zamani na watu wa zamani wanaita ane. Jina sio lebo tu kwamba karanga. Siku hizi mtu anaweza kuweka jina lakini ukienda ndani sicho. Mtu mmoja alishawahi kuweka magunia ya majivu, hafa akaweka kwenye mifuko lebo sugar, kaweka jina la sukari. Watu wakanunua, kifika unafungua unakuta majivu. Kwa kanuni za zamani, jina sio lebo, ni tabia. Ni utambulisho kamili wa mtu na sifa zake, mamlaka yake. Na mamlaka ya huyu mnyama ni ya kibinadamu, yako kinyume na Mungu. Hata Isaka ina maana ya nini? Isaka ina maana gani? Sisera alicheka, mmesahau kucheka. Na jina Yawe, jina la Mungu, lina maana ya uwepo, kutoka haya, kuwepo, kuendelea kuwepo. Mungu wa agano yupo milele. Elohim, Mungu mwenye nguvu, Mungu muumbaji. Na Yawe ni jina la Mungu lenyewe, ambapo Wayahudi walikuwa hawataki hata kulitamka. Na sifa zake huyu Mungu ni pendo. Pendo ni utimilifu wa sheria. Walikuwa wanatumia, ukikuta neno Yawe hausemi Yawe, unasema Adonai. Walichukua zile irabu za Adonai wakaziweka kwenye Yawe, ndo wazungu wakapata Yehova. Kwa ni muunganiko wa Yawe na zile irabu za Adonai. Kwa majina sio lebo. Leo ni majina ni kama lebo tu. Yaani unakuwa lebo di jina lolote lile. Unaweza kukuta mtu anaitwa Mariam, lakini tabia yake ni kama kahaba kabisa. Anastahili kuitwa Rahabu. Leo ni lebo, lakini zamani ilikuwa ni tabia. Unakuta mtu anaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa. Unashangaa kuona kwenye taarifa Ibrahimu amevamia nyumba na kuua mtu afa akaiba kuku. Ibrahimu anavamia nyumba. Kwanza unachafua jina. Kwa kawaida jina ni sifa na tabia zako. Kwa hiyo tunaposema watu wanalazimishwa kuwa na hesabu ya jina lake, ni tabia yake ya upungufu, tabia ya kibinadamu, ni tabia yake ambayo sio kamilifu. Na ukiwekewa jina la mtu, manake unakuwa mali au mwakilishi wa huyo mtu kitabia. Kwa mfano, tunategemea ukiitwa Mariamu, basi ujitunze mpaka uolewe, ubebe jina lako. Tunategemea ukiitwa Samsoni, basi tukuone unafanya vitu safi kabisa. Sasa unakuta Samsoni hawezi hata kusogeza meza kanisani. Ni vizuri jina lako iwe ni tabia yako. Ndio maana juzi niliwaambia Uyunani, Alexander aliwahi kumwambia mtu, badilisha jina lako au badilisha nini? Tabia yako, chagua moja. Na wakati mwingine Mungu akituangalia huwa anatamani kutuambia badilisheni jina au muache mnayofanya. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, jina hilo, tabia, mnyama wa majini. Mungu anaposema kila mtu awe na jina lake huyo mnyama au hesabu ya jina lake, ni kitu kimoja. Wewe nikupeleke mbali kidogo. Ukisoma Ufunuo 14 mstari wa kwanza, hebu soma kwa haraka kidogo. Nadhani na dakika 7 saa hizi. 14 fungu la kwanza.
Kisha nikaona, natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Huyo ni Yesu Kristo, usije ukachanganya.
na watu 144,000 pamoja naye,
144 ambayo sio hesabu ya kuchukuliwa kama ilivyo, wamesimama na mwana kondoo. Sema mwana kondoo.
wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Wana jina la Baba, sifa na tabia ya Baba. Wanamjua Mungu, wanamwakilisha duniani. Tabia ya Mungu imeandikwa katika maamuzi yao. Wako chini ya maamuzi ya Mungu na mamlaka yake yanatawala maamuzi yao. Nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu.
Kwa hiyo hapa watu wa Mungu wana alama ya jina la Baba, tabia ya Baba na mamlaka yake. Wakati watu wa mnyama wana jina, watu waovu wana jina la mnyama au hesabu ya jina lake. Ni kitu kimoja hicho. Wakati watu wa Mungu wamewekewa tabia na sifa za Mungu, hawa wana sifa za jina au tabia za mnyama ambaye nimeshakwambia yeye yuko kinyume cha Mungu, na wanacholazimishwa ni kumwabudu huyo. Na ukifanya hivyo, basi wewe unaonesha mmiliki wangu ni mnyama. Kwa kifupi ni kwamba tunapozungumzia habari za alama ya mnyama, ni swala zima la utii na tabia yako, aidha kufanana na yule joka ambaye amempa mnyama abudiwe, au tabia yako kufanana na Mungu. Sio swala la alama 666 kichwani au usoni au kwenye mkono. Ni tabia na ibada aidha kwa Mungu au kwa shetani. Na atakachofanya ni kulazimisha watu waabudu anavyotaka yeye katika siku anayotaka yeye. Badala ya Jumamosi ataleta Jumapili, naye atashinikiza vyote anavyotaka vifanyike. Na pale atakapotangaza hivyo, ndipo itakuwa watu wamepokea tabia kamili ya huyo mnyama katika vipaji au katika mkono wake. Ufunuo 12 fungu la 11, nisomee mwandishi.
Ufunuo 12,
Fungu la 11.
Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Aha. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hili ni fungu ambalo liliandikwa kurejelea kuanzia kulikuwa na vita mbinguni, lakini akaoneshwa shetani alitupwa chini na kufanya hayo maluelue yote ambayo tumeyasoma wiki hii. Lakini habari njema ni kwamba hili fungu lilikuwa limetabiri ushindi wa watu wa Mungu, limetabiri kwamba hatimaye mnyama atashindwa, hatimaye shetani atashindwa, na hatimaye watakatifu wa Mungu wataurithi uzima wa milele. Neno lilotumika pale wakamshinda ni kama wakati uliopita. Ni tukio ambalo Yohana alikuwa analisema la wakati ujao, wanaita aorist. Ni tukio ambalo lilikuwa linakuja, lakini analiandika kana kwamba limekwisha kukamilika. Washashinda tayari. Wakati wanasema shetani anatupwa, kalamu imeshaandika walio ole wa nchi na bahari, lakini mnamshinda na mmeshashinda tayari. Wale walioamini na wanaoamini katika jina la Yesu wanashinda, waseme amina. Mungu ashaweka historia yote, na wale wanaosoma unabii wanaweza kutembea kifua mbele wakijua ya kuwa sisi ni washindi tayari. Pamoja na kwamba ataleta shinikizo na kusababisha kubadili mambo na kulazimisha watu wafate anavyotaka, wamwakilishe yeye na kutii mamlaka yake na kuabudu katika siku anayotaka yeye, kama ilivyo tabia yake ya upungufu na kinyume na Mungu, basi sisi tumeshaandikiwa kushinda, na katika Kristo tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo unabii unakuja na habari njema kwako na kwangu kwamba sisi ndiyo washindi. Atatupapasa papasa, atalazimisha, lakini tutasimama imara. Kesho tutaangalia habari ya muhuri wa Mungu na namna watu waliowekewa muhuri wa Mungu watakavyolindwa na Mungu mwenyewe. Tuombe uzima. Tutatumia huo muda wa asubuhi kwa ajili ya kumalizia vitu kadhaa muhimu katika upande wa unabii. Naambiwa muda wangu umeisha, nialike kama kuna swali unyoshe mkono uulize, alafu kisha nitakujibu. Karibu kama kuna swali. Kuna mikono miwili, naomba uwapatie waweze kuuliza.
Kwanza kabisa Pastor, nikupongeze. Ni mwalimu mzuri. Yaani ninakuelewa. Ukienda hivyo makanisa yatapona. Kwa sababu wakati tulio nao hivi vitu hatuvisikii. Swali langu ni hili tu kwamba nimekuelewa kama sijakuelewa kwenye eneo la jina la utambulisho wa majina ya hawa huyu mnyama, ukatolea mfano kuhusu majina namna yanavyomaanisha. Sasa nakumbuka kwenye kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Mark Finley ambacho alitoa tafsiri ya hiyo namba 666 na akatumia jina la Vicarious Free Day.
Ndio. Ndio.
Wakafanya mahesabu ikaonekana kwamba lile jina ndilo ambalo linatambulisha hii alama ya mnyama. Sasa swali langu linasema, je, kuna makosa ambayo yamefanyika kwa kutumia jina hilo, na mahubiri mengi na wahubiri wengi wamekuwa wakitafsiri namna hiyo, na hatimaye tumeona maeneo mengine kunaibuka zile hisia za watu wa pembeni kusikia kwamba kama wanasemwa. Niishie hapo.
Ni swali zuri, tumpe amina. Na ni nyongeza ya hicho unachokijua ndo nilichofanya leo. Unaweza kuchukua jina au hesabu ya jina lake, ni kitu kimoja. Ni kama kusema chukua tenti hili au tenti hili. Kwa hiyo huyo mnyama mwenye hesabu ya jina hilo ambayo unaijua wewe, atakachofanya atawafanya watu wawe na tabia yake na kulazimisha vitu anavyotaka yeye kinyume na Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, au wawe na hesabu ya jina lake, au wawe na tabia yake ambayo ni tabia kinyume na mapenzi ya Mungu. Mzee, uliza swali lako alafu nadhani nitalijibu kesho la kwako.
Mungu akubariki sana.
Basi Mungu awabariki, tutaonana kesho asubuhi kwa masuala nyeti sana. Naomba usichelewe kesho, kuna mambo mengi ambayo nitayagusia hapo asubuhi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani kwamba kila mmoja amebarikiwa na kipindi kilichopita. Sasa nimewaita kwaya ya Mbondole hapa, wanatupatia wimbo kwa sababu wanataka kuondoka na wanakaa mbali kidogo. Sio kidogo, inawezekana safari yao ni sawa sawa na mtu anayetoka hapa kwenda Morogoro. Lakini kwa neema ya Mungu watafika vizuri. Sasa kabla hawajaondoka, mzee atazungumza kidogo hapa, alafu atatupatia wimbo na tutawaombea baraka huko wanapokwenda, Bwana awafikishe salama. Lakini siku nyingine tukiwahitaji basi waitikie kama walivyoitikia leo.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za makambi. Makambi mtaa wa Makoka 2026. Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu ambao umetuonyesha. Kwaya ya Waadventista wa Sabato Mbondole, tuko pembezoni kabisa kule mwa mji wa katika wilaya hii ya Ilala, tunapatikana kule, na unaweza ukatutafuta kwenye ukurasa wa YouTube pale, ukiandika tu kwaya ya kanisa la Wasabato Mbondole au Mbondole SDA kwaya, utatukuta tuko pale. Kwa hiyo ukitembelea kule mtandao wa kijamii utatukuta. Na kwa maneno machache nishukuru sana kwa ukarimu wenu, na pia sasa nimwalike mwenyekiti wangu wa kwaya, basi ataongea machache na kuwaaga rasmi. Mwenyekiti, karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa na maneno mengi, mzee ameshamaliza, lakini tunashukuru sana kwa mwaliko wenu, lakini na sisi tutakapoalika msisite kuja. Mungu awabariki sana.
Basi mtakapokwenda msalimeni mchungaji wenu mtaa Pastor Noromi Magoti, kijana wetu kwa kweli, na amekuwa akiendelea kutubariki sana. Mnaomfahamu wangapi wanapeleka salamu kule Mbondole? Basi mzipokee kama zilivyo. Karibuni.
Yale yote ulonitendea wewe Bwana ulinijulia, magumu ulirahisisha, mabaya ukayasitisha. Niseme neno gani kukushukuru zaidi? Natangaza neno lako. Niseme neno gani kushukuru zaidi? Natangaza neno lako. Yale yote ulonitendea wewe Bwana ulinijulia, magumu ulirahisisha, mabaya ukayasitisha. Niseme neno gani kukushukuru zaidi? Natangaza neno lako. Niseme neno gani kushukuru zaidi? Natangaza neno lako. Kila pande mashariki, magharibi, kila pande kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Kila pande mashariki, magharibi, kila pande kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Kila pande mashariki, magharibi, kila pande kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Ni mengi Bwana ameyatenda kwako, imba sifa mtukuze Bwana. Majaribu alikushindia, kazi nayo amekupatia. Tumia karama yako mtangaze Yesu aliye mfalme wa amani. Tumia karama yako mtangaze Yesu aliye mfalme wa amani. Ni mengi Bwana ameyatenda kwako, imba sifa mtukuze Bwana. Majaribu alikushindia, kazi nayo amekupatia. Tumia karama yako mtangaze Yesu aliye mfalme wa amani. Tumia karama yako mtangaze Yesu aliye mfalme wa amani. Kila pande mashariki, magharibi, kila pande kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Kila pande mashariki, magharibi, kila pande kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Kila pande mashariki, magharibi, kila pande kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Kila pande mashariki, Magharibi, kila pande, kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako. Kila pande, mashariki, magharibi, kila pande, kaskazini na kusini, kila sehemu, kila nchi, kila kabila, nitazunguka nitangaze neno lako.
Mnasemaje kwa Mbondole? Kila pande, kila pande na Makoka.